Awali ya yote, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai wa kukutana hapa, maana sisi watoto hatuna uhakika wa kuiona kesho, jinsi majangili na watu wabaya wanavyotuwinda kutuua. Ndugu zangu, kwa jina naitwa Tarik Firoz Mohamed, ni mwenyekiti wa Chipukizi wa wilaya ya Kinondoni. Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita tuje kuambia ni maana gani Chipukizi ya wilaya ya Kinondoni tulivyoguswa na matukio ya mauaji yaliyowakuta watoto wenzetu mkoani Njombe. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 22 mwezi wa 12 2018, Baraza la Vijana mkoa wa Dar es Salaam lilikutana na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mzee Mambosasa. Katika kikao hicho, hali ya ulinzi na usalama katika jiji la Dar es Salaam ilijadiliwa. Taarifa ya kamanda Mzee Mambosasa ilisema kesi nyingi wanazozipokea jeshi la polisi zinahusu matendo maovu wanayofanyiwa watoto. Matendo kama ubakaji, kulawitiwa na mengineyo. Baada ya kupata taarifa hizi, Chipukizi wilaya Kinondoni tukaandaa kampeni maalum za kupiga vita vitendo viovu wanavyofanyiwa watoto katika wilaya ya Kinondoni na Tanzania nzima. Kampeni hii inatambulika kwa jina la Paza Sauti, Kemea Vitendo Viovu na Mauaji ya Watoto. Wakati tupo katika harakati za utekelezaji wa kampeni hii, ghafla tukaanza kusikia taarifa za kuuawa kwa watoto wenzetu mkoani Njombe. Taarifa hizi za kuuawa watoto wenzetu zinatufadhaisha sana, zitatupunguzia amani, zinatufanya tusiwaamini watu wengine, mtu mwingine yoyote tofauti na wazazi wetu. Zinatuongezea hofu na sisi watoto tuliomo katika CCM chama tawala. Tunaamini mauaji haya yanaipunguzia heshima nchi yetu. Kwa masikitiko makubwa, nimpe pole mwenyekiti mwenzangu wa Chipukizi mkoa wa Njombe, mkuu wa mkoa, wazazi na walezi wa watoto wenzetu waliopoteza maisha, wakazi wa mkoa wa Njombe na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, Chipukizi wilaya ya Kinondoni tumeamua kupaza sauti kutetea na kuokoa maisha ya watoto wenzetu katika kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, wizara, viongozi wa dini na jamii yenye nia njema na taifa letu, wote kwa pamoja. Paza sauti, kemea vitendo viovu na mauaji ya watoto.
Paza sauti, kemea vitendo viovu na mauaji ya watoto. Chipukizi wilaya ya Kinondoni, tunaomba kila mmoja apaze sauti kwa lengo la kukemea vitendo hivi wanavyofanyiwa watoto wenzetu mkoani Njombe. Kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya habari, semina, mkongamano, michezo na sanaa, Chipukizi wilaya ya Kinondoni tumepanga kupaza sauti kwa lengo la kupambana na vitendo hivi dhidi ya watoto wenzetu. Nitumie fursa hii kuomba serikali ya sekta zingine zote zitupe ushirikiano katika kufanikisha kampeni hii ili tuokoe maisha ya watoto wenzetu wanaoteseka na kuuawa bila ya hatia yoyote.
Ujumbe huu kwa mikono yote miwili. Nimefarijika kwa namna moja ama nyingine kuona jinsi gani ambavyo watoto hawa wameguswa sana na majonzi ambao sisi wananjombe tunapitia kwa sasa. Nimeitikia wito na kuja hapa Kinondoni kwa ajili ya kuwasikiliza na kupokea ujumbe ambao wamenipa ili niweze kuwakilisha kwa vijana wenzao wa Chipukizi mkoani Njombe. Naahidi nitaufikisha ujumbe huu, lakini pia nipende kuwaomba Watanzania wenzangu, kama ambavyo watoto hawa wameweza kusema, ipo namba 116, ni namba maalum ambayo unapokuta kuna matendo ya ukatili juu ya watoto, matukio kama haya ukiyasikia, unaweza kupiga namba hiyo kuripoti ili jeshi la polisi na watu wanaohusika na mambo kama haya waweze kusaidia kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto. Niwaombe Watanzania, namba hii 116 tuitumie sana.
Tuweze kuzisaidia jeshi la polisi, tuwasaidie wakuu wetu wa mkoa wa Njombe, wakuu wetu wa wilaya za Ludewa, Njombe, Makete na Wanging'ombe na kamati zao za ulinzi na usalama waweze kuwabaini wahalifu na kuchukua vitendo, kuchukua njia stahiki kwa ajili ya hawa ambao wanahusika na mauaji hayo.
Sisi kama wilaya tumepanga kufanya matukio mbalimbali ambayo yatalenga kuhamasisha na kuishirikisha jamii katika kukemea matendo haya. Tumepanga kufanya makongamano, kongamano kubwa kabisa la watoto ambalo litaitwa kongamano la watoto ambalo linakuja muda si mrefu katika tarehe ambayo tutatajiwa, lakini tutalifanya mwezi wa 4 katika maeneo ya pale Msasani, viwanja vya CCM, uwanja wa Magunia. Hivyo tumeona tuwaambie hili, lakini vile vile kampeni hii ina lengo vile vile la kuunga mkono ule mpango wa serikali kupitia Wizara ya Afya katika kuitaja namba ambayo itakuwa namba ambayo imetangazwa na wizara kwa ajili ya kutangaza vitendo vya uhalifu ambavyo watoto wanafanyiwa.